Tarehe 14 mwezi wa Februari ni siku ya watu wapendanao duniani, Valentine Day. Hii siku wanasema ya kwamba Eidul Hub ni siku ya zinaa duniani. Hakuna siku ambayo zinaa inafanyika duniani kama siku ya Valentine. Na hii ni sherehe ambayo ilianzishwa na wapagani katika nchi ya Rome. Baadaye Wakristo wakaichukua kwamba ni sherehe yao. Na Waislamu naye leo wanasherehekea sherehe kama hizi na hata hawajui maana yake ni kitu gani. Ndio unaona siku ya Valentine wanasema ni siku ya mapenzi, lakini mambo yote inahusiana na rangi nyekundu. Siku hiyo watu wanavaa nguo rangi nyekundu, unampatia mtu zawadi ya maua rangi nyekundu, kadi yako rangi nyekundu, viatu rangi nyekundu, mazingara ambayo uko ndani yake imezungukwa na rangi nyekundu. Na rangi nyekundu kiutaalamu inaashiria hatari, maana yake ni danger, sio love. Wanasema kwamba mapenzi ni rangi nyeupe, rangi ya sharbati, hizi ndio rangi ya mapenzi hizi, au sio? Lakini rangi nyekundu ni rangi ya hatari maana yake. Na hii sherehe maana yake ilianzishwa katika mambo ya hatari, na Waislamu naye wanaiga tu maskini. Sasa katika siku hiyo ni mambo mawili yanafanyika. Jambo la kwanza, ikiwa mtu ana mke wake wa halali, anaonesha mapenzi yake katika siku hiyo kwamba anampenda mke wake au mke anampenda mume wake kwa kumpa zawadi, kwa kuvaa vizuri, kwa kufanya baadhi ya mambo ambayo si ya kawaida. Ambapo katika Uislamu siku ya mapenzi duniani ni kila siku, haina siku maalum. Wewe kama unampenda mke wako, mpende mke wako kila siku. Ukiweza kumnunulia, mnunulie, mjengee, mvishe vizuri, mlishe vizuri, aishi katika sehemu nzuri. Si wewe mwaka mzima unamkanyaga mke wako, alafu tarehe 14 ndio unamletea zawadi, bwana, mimi nakupenda sana, I love you. Baada ya hapo tena inasahaulika mpaka mwaka nzima. Hizi ni mapenzi za watu wa kudanganyana manake. Na ndio unaona siku hiyo hata mwanamume anamruhusu mke wake atoke nje na akapumzike na watu. Maana yake atoke nje akafanye zinaa, na mume naye anaruhusiwa siku hiyo, waliyadhu billah. Na watu wa pili ndio pale Mtume sallam akasema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake, na mimi mtume ni mbora kwa wake zangu kuliko nyinyi. Mtume alikuwa anacheka na wake zake, anacheza nao, anazungumza nao, anaoga nao. Mtume sallam alikuwa namna alivyokuwa anawapenda wake zake, anahadithia Bi Aisha radhiallahu anha akila chakula na mtume katika sahani moja, katika sinia moja. Bi Aisha anachukua mnofu wa nyama. Ndio ona mtu unapokula kula mnofu wa nyama, si unakatakata nyama ndogo ndogo, unapoteza malengo yake. Kula mnofu. Basi Mtume Muhammad sallam alikuwa akichukua, Bi Aisha anachukua ile mnofu anaiuma, basi anaacha alama za meno yake pale. Basi mtume naye anaichukua, anaangalia mahali Bi Aisha aliitafuna na kuiumia, basi yeye pia anaweka mdomo wake pale. Haya ndio mapenzi haya. Bi Aisha alikuwa akinywa katika glasi, anakunywa maji au maji matamu, mtume anaangalia mahali Bi Aisha aliweka mdomo wake, ndio anaweka mdomo wake pale, akicheza nao, akiishi naye katika njia nzuri. Si wewe leo unangojea mpaka tarehe 14 ndio unataka kuonesha mapenzi yako? La hasha, katika Uislamu hakuna hiyo. Katika Uislamu siku ya mapenzi ni kila siku.